Mtangazaji, mimi unataka kunigusa sehemu ambazo zinaniumiza. Mimi sijui sasa hivi ndoa zimekuwaje. Ndoa imekuwa changamoto sana.
Naam.
Lakini mimi saa nyingine nafikiriaga au nasemaga kwa sababu vicheni party ni kwa wanawake tu, sasa vigeuzwe. Labda na wao kidogo wawe wanaambiwa. Lakini huu ni Uislamu gani? Mimi unajua nishashuhudia talaka eti mwanamke kamuomba ruksa mumewe, naomba kwenda sokoni. Akamwambia usiende, ukienda talaka yako. Na kweli kaenda tayari, na maana kabeba vyombo kaondoka. Hii talaka mbona rahisi rahisi hivi? Jamani, talaka Mwenyezi Mungu ameruhusu talaka. Watu wasitumie hii fursa ya kwamba kwa vile Mungu karuhusa basi wewe unaandika tu. Talaka imeruhusiwa katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameruhusu lakini limemkera ni talaka. Siku ya ndoa yenu mnapofunga, malaika hizi mbingu na ardhi zinacheza hivi, malaika wanamwagika kama mvua kuja kuangalia ndoa, kushuhudia watu wawili wanafunga ndoa. Kumbuka hivyo hivyo ambavyo unavunja ile ndoa na inatokea. Na sasa hivi wanaume ndio wamezidi kuvunja. Wanawake kusema nataka talaka yangu ni jambo la kawaida. Hebu kidogo wakina baba kuweni wavumilivu. Alafu sasa kuwe na sababu sasa ya msingi ambayo inavunja hiyo ndoa. Kuna vitu vinavyovunja ndoa. Sio rahisi rahisi hivyo kwamba hakupika. Leo sasa nimewaambia. Na natumia tena nafasi hii kuwaambia. Kupika, kuosha vyombo, kuchelewa kwenda dukani sio kazi yake. Wewe unamruhusu vipi mke wako akaonekana na wanaume wengine? Kanunue wewe mboga lete. Hii ndio sheria bwana. Mke wako ni dhahabu, mke wako ni lulu, mke wako ni tunda. Ukilipiga piga kwa kuosha vyombo, kwa kufagia fagia litaharibika. Hizi ni kazi zako. Mtume ametufunza matendo yeye mwenyewe. Lengo kubwa sisi tujifunze kutoka kwake, si vinginevyo. Na hii sheria kuwekwa, jambo ukishaambiwa ni sheria, liogope sana. Na ndio maana haikuwekwa kama katika akhlaki wala katika historia, imewekwa katika sheria, sheria ya Kiislamu. Ogopa hilo neno. Hairuhusiwi mwanamke kuosha vyombo, haruhusiwi. Hili ni jambo zito. Ukishaambiwa sheria, maanake siku ya kiyama utaulizwa. Sasa utaulizwa kwa kumfanyisha yale hayastahili kufanyishwa, lakini pia utaulizwa kwa kutoa talaka au kutoa adhabu kali kwa sababu ya kufanya jambo ambalo wewe ndo masuhuli lako. Lile ni jambo lako, ni jukumu lako. Kuosha vyombo, tafuta au sigara nioshe vyombo.